Naongea na watu waliokoka kabisa kwamba wakimwili wanaonekana wako vizuri, lakini kwa kweli katika ulimwengu wa roho wako kwenye mashimo, wako kwenye majeneza, wamekuwa mateka, hakuna asemaye rudisha, wanasema asemaye aokoae, alafu wanasema wamefungiwa kwenye mahandaki. Nani asemaye rudisha? Prophet Daniel, Mungu amemwongoza ambaye kongamano na ameniita Prophet Elisha, tunaungana pamoja kusema magereza yavunjike, magereza yavunjike, lazima utatoka.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Lazima utatoka. Sema amina basi kama unabarikiwa.
Amen.
Unaanza jambo linaishia wapi?
Njiani.
Njiani. Namba 8, unakuwa ni mtu wa kuahirisha mambo. Nafsi ikitekwa, unakuwa ni mtu wa kuahirisha mambo. Unakusudia kufanya kitu, baada ya muda sio mrefu unaahirisha. Unasikia kitu kinakushawishi hasa kwa mambo ya Mungu. Nisikilize. Unaweza kupata msukumo. Yaani unaweza ukawa nyumbani kwako, unasikia sauti ikikwambia, chukua hii sadaka peleka kwa prophet. Hapa hakuna mtu. Chukua hii kiti peleka kanisani. Unasikia kitu kinakushawishi, na wakati mwingine inakuja na moto na nafsi yako ni kama, yani kama inawashwa. Au ukasikia chukua hii sadaka peleka madhabahuni. Unashangaa sasa hivi unapata na moyo wa kupeleka hiyo sadaka. Baada ya muda unashangaa ile kitu kinatoweka. Au sasa nakwambia kwa nini upeleke? Unashangaa inaisha, na baadaye kweli unashangaa upeleke tena, na ukishatumia hiyo pesa roho ya kujuta inakuja. Au unashangaa wakati mwingine Mungu anakuambia toa nguo hii, toa kitu hiki, unasikia msukumo ndani wa kutoa kusaidia watu, lakini baada ya muda ile wazo linapigwa, ufanyi tena. Hata ukija kanisani unaweza ukaja na pesa kanisani, unasikia sauti ya Mungu, toa hiyo sadaka kanisani, toa hiyo sadaka nitakubariki. Unasikia na moto unawaka, unasikia ndani kuna chemka. Sina namna ya kukueleza, lakini watu ambao wamepitia hiyo kipindi wanaweza wakanieleza. Unasikia huku ndani kuna chemka, hakuna mtu yuko karibu na wewe, lakini baada ya muda unashangaa hiyo kitu kinapigwa, hutoi tena kama ulivyokuwa unasikia msukumo. Hii ni ishara nafsi yako imetekwa. Na utajua kanisani saa ya mchango, nafsi za watu zilizofungwa zinapingana na kazi ya Mungu, hazitaki. Lakini waliobarikiwa, waliofunguliwa, wanajifilisi kwa Bwana, wanasema Bwana, hatuna cha kukupa, hata ukitaka gari chukua, hata ukitaka chochote chukua, maana nafsi zao zinamtazamia Bwana.
Oh yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Na zile nafsi zikiwa zimefunguliwa, wanapoachilia vitu vyao, Mungu anajaza ghala zao, Mungu anajaza ghala zao.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Sielewi kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Sielewi kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Nafsi ikifungwa, prophet, utapata shida kanisani. Ndio hawa watabaki wanachungulia chombo cha sadaka. Leo imetolewa nyingi. Hii prophet aonage tunapofagia kanisa sasa tumeingia hata elfu leo. Mioyo yao, nafsi zimefungwa. Wanatamani vitu ambavyo haviwahusu, sio vya kwao. Hivi hujui sadaka sio ya kwako, na sadaka ikishatolewa huruhusiwi kufuatilia, ili inaenda madhabahuni, kuhani ndiye atajua atafanyia nini.
Yes.
Bali ukishatoa sio halali yako tena.
Yes.
Subiri baraka kutoka kwa Bwana wa majeshi, subiri kuinuliwa kwako.
Amen.
Na ndio maana watu wengi hawabarikiwi, maana wanatoa, na wanapotoa nafsi zao hawajaziachia kwenye madhabahu.
Amen.
Wanatoa sadaka ambazo zinaenda na nafsi inalalamika. Yaani anatoa sadaka, akienda nyumbani anakumbuka, nimetoa 100,000, nimetoa 10,000, ndio maana ile pengo limetokea, nimetoa hiki, ndio maana ile pengo limetokea. Yaani nafsi yake inalalamika, lakini aliyefunguliwa nafsi yake akitoa sadaka anasahau, anatazama ng'ambo ya pili, anatazama vitu vinatokea, anatazama, sielewi kama today jambo litokee.
Amen. Amen. Yes.
Sielewi kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Mwekee mwenzako mwambie acha ukurutu.
Acha ukurutu.
Na unajua ni kwa shida ni nini? Shida ni watu wametoka na madhabahu za mababu zao, za mabibi zao, na watu wa boma zao. Kwa hiyo wanakuja kanisani na hizo madhabahu. Na ndio maana hata wanapokutana kanisani hawana umoja, hawana ushirikiano. Roho ya wivu, roho ya tamaa, roho ya masengenyo, roho ya kudharauliana inatembea katikati yao. Ndio maana wakati mwingine inatakiwa madhabahu, nguvu ya Mungu ipite, panga lipite, wafanywe kama tikiti, wasagwe sagwe ili watoe dunia waache kule nyumbani.
Yes. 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 Amen.
Mwingine ametoka kwenye madhabahu mengine, mwingine ametoka na tabia. Jamani, Yesu ni mzuri. Mimi siku moja nikawa naangalia umati wa watu kanisani, nikasema Yesu ni mzuri. Anakusanya watu ambao ni balaa.
Wanakuja watu, yani prophet, Mungu anatukusanyia watu ambao hata kweli ukikaa jirani naye huwezi ukaishi naye. Vichwa vimekuwa chronic. Mwingine mpaka ameshindwana na mume wake, mwingine mpaka ameshindwana na mama yake, mwingine mpaka mama yake anamlaani. Wanakuja kanisani na wakati mwingine pia wanafungua midomo kwenye meza ya Bwana, mimi nakula meza ya Bwana, mimi ni mtakatifu, lakini nyumbani wameshindikana. Pastor, yani inatakiwa wakati mwingine tufanye msako kanisani, tuwasagasaga vizuri sana ili wakae vizuri katika njia inayotakiwa, maana wanatuletea shida.
Yes.
Wanaleta pangali kwenye kanisa la Mungu. Watanichukia.
Sema tumboni.
Unaona huyo ameshtuka, unaona huyo. Sasa unashtuka bure, punda wa nyuma anapigwa, mbele anashtuka. Unapokuja kanisani, maandiko yakasema wote wawe na umoja, wote wawe na furaha. Sasa hii inatokana na nafsi zimefungwa. Mwingine amefungwa kule alikotoka, mwingine amekuja na tamaa zake, mwingine amekuja na tabia zake, mwingine ameshindikana alikotoka. Prophet wanakuja kukusanyikia, wanakuja wote, na saa wanakuja wamevaa nguo za kimalaika, ni watakatifu hujawahi kuona. Wanasema tumeokoka na mbinguni tunakwenda, lakini baba huko ndani nafsi inabeba makorokoro mengi. Unavyoona kichaa mitaani, kuna watu ni vichaa, nafsi zao zimejazwa ukichaa. Yaani ukifunuliwa katika ulimwengu wa roho hafai hata kuitwa mtu. Nataka nikwambie prophet, tufanye msako. Kuna nafsi zinatakiwa zikatwekatwe ili kwamba tutengeneze sawa sawa.
Yes. Amen.
Yaani kuna nchi, ngoja niseme, kuna nchi zingine, kuna nchi ukipeleka kwa fundi unamwambia tu badilisha wewe. Kuna nchi nyingine ukipeleka kwa fundi unamwambia mzee, shusha injini, piga supana, badilisha coil, badilisha ringi, badilisha piston, maana haifai. Ndivyo ilivyo. Kuna wanaokuja kanisani prophet ni wakubadilisha tuweni, wanakaa style. Yaani wanakuwa, yani utapenda kazi ya Mungu itakavyoenda. Lakini kuna wengine wanaokuja ni chronic, ni wakupiga inchi chini na kufungua spana na kutenganisha kila kitu, unaanza upya, uanze kuunga kwa upya, uanze kutengeneza kwa upya, uanze kuongoza kwa upya.
Yes.
Bila hivyo prophet utamwambia mtu wewe nakuteua simamie nafasi. Ni mtakatifu. Haya, na Mungu ananiongoza niseme, sijasema kama yako hapa. Najua wale watu wa prophet hapa kwako hawapo. Walioko hapa ni watakatifu, ni malaika, ni watu ambao wameshafika mbinguni. Hawa watu wako kule kwako, wako kule kwangu, wako kule kwangu. Yaani hapa ni watakatifu walioko hapa. Wamekuja watakatifu hapa. Kwa sasa lazima tupige spana, tushushe inji. Unamwambia kaa hapa, anakaa. Baba, baba, nina maono, nina vision. Haleluya, rama masakarapa, raba baba. Siku ananga, raba baba baba, raba baba. Prophet, Yaani wewe unamwamini lakini anakupiga nyundo pembeni. Utamwamini na utaomba na madhabahu. Watu wakija atamwambia prophet hayupo. Hapa hawapo, wako kwangu. Hata wanangu wanajua wapo kwangu. Prophet leo hayupo, mimi ndio nipo. Unasemaje? Ngoja nikupe namba yangu. Ukitaka shida nitumie. Tupiga kwangu direct. Shetani mkubwa wewe, uliyeshindikana, mnafiki mkubwa wewe. Umesahau ulikuja huna hata nguo.
Yes.
Ulisahau ulikuja hata nguo ya ndani ulikuwa unafaa kwa shida. Ulisahau ulikuja hata kiatu kimeisha soli. Ulisahau umekuja umekwisha, unakufa na magonjwa. Ulisahau ulikuja ukafufuliwa. Leo hii umepata nguvu na nyanyulia baba yako mdomo. Si ndio maana una laana? Binti umezaliwa kwa mama yako unamchungulia mama yako. Umesahau ulikotoka kwamba mama yako alishika roho mikononi akakusaa. Ulisahau baba yako alikula chakula usiku wa manane wakati amechoka anakuhudumia wewe. Umesahau. Leo unakuja kusema ataniambia nini? Nimepata kamwili. Tunataka nikwambie, awe baba yako wa kimwili, awe mama yako wa kimwili, awe baba yako wa kiroho, awe mama yako wa kiroho, wana nafasi kubwa katika maisha yako. Waheshimu. Waheshimu.
Amen.
Yes. Watanichukia leo.
Bana.
Tunakupenda
Mnanipenda?
Amen.
Sana.
Amen.
Kwa hiyo nikija tena wakati mwingine mtanipokea?
Amen.
Hamtanipiga marungu?
Hapana.
Prophet. Nashukuru kwamba watu wananipenda.
Yes.
Pata adabu. Na ndio hao hao. Ukiona tu prophet anakuja kuletea shida kama hiyo, hawajaanza kwako baba. Wameanza nafsi tusishushe chini tena. Yaani.
Namba 15 piga, leta namba 16 piga, leta namba 10, fungua hapo piga, fungua hiyo wire piga, fungua nati ya miguu piga, weka na nini, tenganisha kila kitu, alafu ananyoka na kuwa tikiti
Amen.
bila kumwonea huruma. Nilisema juzi hata ukiondoka, lakini ni kwamba huduma za kinabii ni korofi.
Yes.
Hakuna huduma zenye ukorofi kama huduma za kinabii.
Yes.
Tofauti na wachungaji. Mchungaji asipomwona mshirika leo kanisani, kuamini Yesu, kuamini Yesu.
Nakuamini Yesu. Nakuamini Yesu.
Birede, weka mikono juu birede. Kuna watu watatendewa maajabu.
Amen.
Mungu ananiambia walioamini nguvu hii, walioamini neno hili.
Yes.
Naona watu waliodharaulika vya kutosha, wanavaa nguo, wanaonekana tu kwa mwili ni watu, lakini wana maumivu ya ndani. Hakuna mtu wa kuwaponya. Rapapapapapa, nasikia uwepo wa Mungu mahali hapa. Weka mikono juu. Kuna watu wanafutiwa machozi leo. Natamka katika nguvu ya kinabii. Kuna watu wanafutiwa machozi leo. Kuna watu wameachwa, wamedharaulika, wamekataliwa, wamesemwa, wametengwa. Weka tu mikono juu. Nataka niite nguvu, nataka niite nguvu ya Omega. Popote waliko kukamata maadui, roho za kuishia njiani, roho za kukataliwa, roho za kuibiwa, leo natamka nikuachie. Nyosha mikono kwa madhabahuni, kila mmoja mwenye imani. Sema, e nafsi yangu, sasa nakuhitaji.
Nafsi yangu sasa nakuhitaji.
Aliyepo.